Kipengele oye!
Tulichokuwa tunaomba zile GN zilizokuwa zimetangazwa na serikali mwaka 1980 ziheshimike pande zote mbili, na ikiwezekana tuweke alama zinazoonekana hata kwa mbali, kama mlivyotusaidia kutatua mgogoro huu kwenye tatizo la Mpanga Kipengere. Mtu anasimama na iona beacon ile pale. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa nini mwingine aingie kwa mwingine alafu anatetewa?
Diwani oye! Arudi hapa, hizo GN unazo wewe, si ndio? Mmalize hii shida.
Ndio mheshimiwa.
Sisi tunataka wananchi wetu tunapolilia amani ni pamoja na haya. Kwa hiyo ili liishe. Tumeelewana eh?
Tumeelewana mheshimiwa.
Kwa hiyo
Nitakuwepo kwenye kikao cha Jumapili hicho kwa ajili ya kuja kuyaweka sawa.
jamani, Lumbesa tumekwisha kutoa maelekezo, ni unyonyaji.
Maelekezo tumeyapokea na tunayafanyia kazi, lakini kwa kweli ni changamoto, kwa sababu pale ambako utazuia wanashindwa kuuza, wafanyabiashara hawanunui bila kuwa na lumbesa. Ndio tatizo kubwa linatukuta. Kwa hiyo ni swala ambalo naona lingeshughulikiwa kitaifa.
Naibu Waziri wa Viwanda, umeona dimension ya soko kuu mazao kule yanakoenda. Kwa hiyo mwanze kulisimamia kuanzia kule,
Nakushukuru Mheshimiwa.
sawa eh?
Nimepokea maagizo Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Na mjiwekee mpango kazi, isibakie ni maneno. Nirudi hapa baada ya miezi miwili bado shida iko kule na wananchi wananyonywa huko. Lazima tufanye kila jitihada kulinda wakulima hawa. Hawa ndio wanaolisha taifa. Hawa ndio wanaovuja jasho shambani kila siku. Ila watu wengine wanataka wafaidi jasho la hawa. Duniani kote siku hizi mwendo ni vipimo. Hatuwezi kuendelea na lumbesa, lumbesa sijui nini, haiwezekani. Kwa hiyo mkalisimamie kwenye masoko yote muhimu ya chakula katika taifa letu.
Sawa.
Msimamie lumbesa ikome. Nilitembelea Katavi nikalikataza, lakini changamoto ndiyo hii bado inaendelea. Mchukue hatua za makusudi. Haya, asanteni sana, Mungu awabariki. Mkae salama, mdumishe amani. Sawa eh? Haya, asante sana.